Kuwa wa kwanza kuhabarishwa saa 24 kwa kusubscribe Mkemia TV.
Yes, bana, mambo vipi? Karibu sana wewe ambao unaitazama Mkemia TV. Mimi jina langu naitwa Kemzi Wanda. Bana, leo tumepata wasaa mzuri wa kupiga story na kijana mwenzetu wa Kitanzania ambaye yeye kuna mkasa wa maisha yake ambao ulishawahi kumkuta na kumpelekea kuwa kwenye hali ambayo yupo nayo sasa hivi. Ni kijana wa Kitanzania na ana mengi sana ya kuzungumza na atatuelezea vipi nini ambacho kilitokea kwenye maisha yake mpaka kumpelekea yeye kuwa na muonekano huu ama kuwa na hali kama hii ambayo hapo nayo. Nipo na Danieli, atatueleza yeye ni mzawa wa wapi na nini ambacho kimemtokea kwenye maisha yake. Danieli, habari yako bwana?
Nzuri tu, sijui wewe.
Bwana salama mzima?
Ali mzima tu.
Majukumu anasemaje?
Hayo nashukuru Mungu kwa sababu Mungu ndio kila kitu na ndio mweza yote.
Maisha yanaendelea.
Maisha yanaendelea.
Sawa, Danieli, watu wanataka kufahamu wewe ni mzaliwa wa wapi?
Mimi nilizaliwa katikati ya Moshi na Arusha Kia.
Okay.
Ndio.
Wewe ni mtoto wangapi kwenye familia?
Mimi ni mtoto wa mwisho katika watoto wawili.
Ina maana mlizaliwa wawili. Nyote mlikuwa wa kiume ama kuna wa kiume na
Wa kiume na wa kike.
mwingine ni dada yako?
Dadangu ndio.
Sawa. Elimu yako ni elimu ya level gani?
Mimi nimeishia form 2. Ndio.
Sawa, vipi kuhusiana na familia? Ipo nyumbani au?
Mama alishafariki siku nyingi sana. Mama alifariki mimi nikiwa mdogo, nakumbuka alifariki 2005. Ilikuwa bado ile. Ndio.
Sawa. Umesema umeishia form 2. Nini ambacho kimekupelekea ukaishia form 2 na sio kuendelea na masomo?
Ni kwamba kipindi mpaka nafika form 2 ni kipindi ambacho nilikuwa yaani kwamba naishi katika mazingira yani kwamba nasoma alafu huku natafuta maisha, yaani kuweza kukidhi mahitaji ya shule na mahitaji ya nyumbani. Kwa hiyo nikaja nikaona sasa, kwa nini niendelee kusoma huku nafanya kazi, bora nichague kimoja. Nikaona kubakia nyumbani kwa sababu mahitaji yenyewe ya shule ni shida. Basi bora kwamba na shida na daftari, inabidi nikatafute wapi mtaani ndo niende tena shuleni. Kwa hiyo nikaona bora niache shule nianze kutafuta maisha mtaani. Ndio.
Kazi yako wewe ya kwanza kuifanya ilikuwa kazi gani?
Mimi kazi yangu ya kufanya ya kwanza ilikuwa ni mambo ya biashara biashara, udalali udalali, labda simu. Nakumbuka kwa kipindi hiki hapo hivyo wakati naingia form 2 ilikuwa bado yani ile ukionekana hata una simu tu ile laini tatu, unaonekana tajiri sana. Umeona kwamba ni watu wengi bado walikuwa bado kuna mambo ya simu hamna bado, umeona. Kwa hiyo nikawa dalali dalali wa simu hizi, mambo ya kubani nyimbo hizi, labda kwenye kompyuta hizi, hizo kazi nishazifanya sana. Hizi za kuuza nguo hizi nishazifanya sana.
Sawa, watu wanatamani kufahamu Daniel, ni kipi ambacho kimekusibu kwenye maisha yako mpaka sasa hivi upo na huu muonekano ambao upo nao? Watanzania wanatamani kufahamu sasa nini ambacho kilitokea.
Ilikuwa yaani ni siku ambayo haisahauliki kwa sababu ilikuwa ugumu, alafu baadaye ukashindwa kukitumia hiko kitu. Sasa ukashindwa kukitumia, lakini baadaye tena unaweza tena ukakikosa, alafu ukajikuta ulikitafuta kiugumu, alafu umekikosa, ukaanza kuchanganyikiwa. Sijui umenielewa hapo nimemaanisha nini. Sawa basi, kama umenielewa nashukuru sana.
Sawa, umetoka mikoani umekuja Dar es Salaam. Dar es Salaam umeifikia wapi na kwa nani?
Siwezi kusema nilifikia wapi kwa sababu nahifadhi, kwa sababu siwezi muongelea sana huyo mtu kwa sababu ni mwanadamu pia alikosea, lakini basi namwombea Mungu amsaidie asifanye tena kama vile alivyonikosea mimi.
Ila afanye kitu kwa ajili ya utu, asifanye kitu kwa ajili ya kitu au kwa ajili.
Kwa sasa hivi makazi yako yako wapi na unaishije? Unaishi kwenye mazingira gani?
Kwa sasa hivi niko Coco Beach pale, na mazingira naoishi nadhani utapaona, alafu utaangalia kwamba kweli nastahili kuishi pale au sistahili kuishi pale. Ila kabla ya yote pia napenda nitoe pongezi kwa Watanzania wenzangu na pia kwa upendo, kwa jinsi walivyonipokea na kunisaidia, na pia na bado wanaendelea kunisaidia, na pia bado naomba waendelee kunisaidia, na pia waendelee kunishika mkono. Nimefurahia sana, ila sema kwa kiasi mpaka sasa hivi nilichokipata siwezi kusema labda kinatosha labda nifungue biashara au ni kodi chumba. Kwa chumba naweza nikasema inaweza ikanisaidia, lakini baadaye itanipa shida, kwa sababu nitasema nichukue ile hela nikakodi hata chumba cha 30,000, labda ninunue na kagodoro, kwa sababu mimi sina mke, ila sina na watoto, hata kagodoro kadogo kale naweza nikaweka pale nikalala, inakuwa ni tofauti kuliko kulala bichi. Lakini sasa ile hela nitaifanya vile, sawa, kesho ikiisha, kodi ikiisha, kwa hiyo tena nianze tena kuomba msaada? Hapana. Kwa hiyo bora nikae nisubirie, nikipata kwamba hii hela sasa inatosha labda kukodi na kufungua biashara, nitafanya hivyo. Ila kama itakuwa inatosha kufanya biashara, nitafanya kwanza biashara, bora nilale nje lakini na biashara, au nilale labda na ofisi sasa ya masofa, sawa. Naweza nikalala hata ofisini, baadaye nikishafanya kazi zangu, nikishapata hela yangu, nitaenda kukodi chumba. Ila nitakodi chumba, nitakuwa na uhakika wa kulipa kodi ya lile eneo la biashara na uhakika wa kulipa kodi sehemu ninapolala. Unaona, na maisha yakaendelea, na pia kufanya ndoto zingine pia. Maana leo hii Danieli atasaidiwa na Watanzania, na Danieli naye kesho yake atawasaidia Watanzania wenzake. Kwa mfano, kwa sasa hivi naweza nikawa na ofisi, sawa, yaani kwamba wewe sasa dada Mtanzania mwenzangu umechangia, sawa, kesho utatamani ujue Danieli kafikia wapi, Danieli amekuwa nani sasa hivi, anafanya nini. Kwa hiyo pale lazima hata wewe mwenyewe mtangazaji lazima uje uniangalie, Danieli sasa hivi ndiko vile. Kwanza wewe mwenyewe unafurahia kwamba Danieli sasa hivi amekuwa pale. Danieli bwana amekuja kupiga stori na wewe. Safi sana, najua Watanzania wenzako iko hivi na hivi na hivi na hivi, umeshanielewa. Kwa hiyo wenyewe wanapata hamasa na pia wanakuwa wanajifunza kitu. Na pia nahitaji kufanya vitu vingi sana vikubwa, japokuwa sihitaji pesa nyingi sana, wala sitaki kufanya kitu kwa ajili ya pesa, nataka nifanye kitu kwa ajili ya utu, kwa sababu nahitaji siku moja na mimi niajiri vijana wengi, ajili kwa ajili ya kuwalipa. Yaani tukumtoa huko pale, ukifanya kazi hapa itakutoa ikufikishe sehemu fulani. Umeshanielewa?
Na mazingira ambayo unakaa hapo Coco Beach, labda kuna nyumba ama labda kuna vitanda, magodoro na nini, yani kama ambavyo watu wengine wanaishi kwenye maisha ya kawaida.
Hapana, pale hamna kitanda wala hamna chabati wala hamna labda imezibwa, labda useme imezibwa na mbao, labda ikitokea hata vitu vya hatari. Hapana, na majirani yetu si ni nyoka, nge, umeona, mbu ndo kila aina mbu wako pale, sababu mazingira sio kwamba ni masafi sana, hapana. Masuala yani ya kipindupindu, yani niseme tu ni Mungu yeye mwenyewe atushika mkono, lakini sio sehemu rafiki. Ndio.
Mkemia TV, hatunaga kazi mbovu.